Tunafahamu kuwa Haji Manara amefungiwa na anaendelea kutumikia adhabu yake aliyopewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kutokujihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania kwa kipindi cha miaka miwili. Mpaka sasa ameshatumikia ile nusu na zaidi ya kile kifungo chake ambacho kinatarajiwa kumalizika hapo Juni mwaka 2024 kwa maana ya mwakani. Mengi yanajiri kwa hivi sasa kuhusiana na hukumu hiyo, Haji Manara akilalamikia, na hivi karibuni amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kusema kuwa hivi karibuni atatangaza kuachana kabisa na soka, ambapo Haji Manara tunafahamu mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye soka la Tanzania, lakini alifika mbali zaidi na kusema kuwa hawezi kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania kwani yeye siyo Mtanzania. Haji Manara leo hii pia amezungumza kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Amezungumza masuala mbalimbali ikiwemo swala hilo la kufungiwa, ambapo amesema kuwa mpango wa shirikisho hilo pamoja na Rais Wallace Karia ni kuhakikisha kwamba Haji Manara anapotea kabisa katika ramani ya soka na huenda hata baada ya kumaliza kutumikia adhabu yake asiweze kufunguliwa. Haji Manara amesema pia alishamuomba mara nyingi rais huyo wa TFF radhi, lakini jambo hilo bado limekuwa gumu na hajaweza kusamehewa. Sasa leo hii ameandika Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia na hivi karibuni amefungiwa kwa mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokujihusisha na ngumi kutokana na kubainika na yale ambayo yameelezwa kugomea kucheza pambano, kwa maana kugomea kupigana, jambo ambalo limepelekea yeye kuweza kupata adhabu hiyo ama kuhukumiwa kifungo hicho. Na tunafahamu Hassan Mwakinyo na Haji Manara ni watu ambao kwa mara kadhaa wamekuwa wakirushiana vijembe mitandaoni na hawajawa na maelewano mazuri baina yao. Sasa leo hii Hassan Mwakinyo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwombea radhi Haji Manara. Leo hii Hassan Mwakinyo ameandika, ajabu ya amri ya muumini, hakika jambo lake lote kwake yeye ni heri. Akipatwa na jambo la kufurahisha kwake yeye ashukuru Mungu, ni heri kwake. Akipatwa na jambo la mauzi na kuchukiza ashukuru Mungu, pia ni heri kwake. Wakati mwingine Mungu hufanya mambo kwa kinyume chake, hukunyima ili akupe na hukupa ili akunyime. Binafsi nimepatwa na huzuni sana na huruma ya kibinadamu juu ya anayoyapitia bwana huyu. Nimesikiliza baadhi ya mahojiano yake, ameongea kwa hisia sana na uchungu wa mwisho kabisa. Kwa binadamu ambaye una mapungufu na huyaoni mapungufu yako, tayari ni kupungukiwa, lakini haikutoi kwenye ubinadamu. Siko hapa kuchochea chochote, lakini maneno ya Haji yameniuma sana kama binadamu. Ni kweli ana mchango wake mkubwa sana kwenye soka letu. Binafsi mimi na wengine wengi tulikuwa tunajua mpira ni kwa ajili ya wazee tu na sio vijana. Mimi nimejua mpira kupitia Haji, na mchango wa Haji mkubwa umefanya tujue mpira ni haki ya kila mtu. Mwakinyo ameendelea kuandika, everyone makes mistakes, that's life. Naomba sana walezi wa soka la taifa letu TFF wamfikirie Bwana Haji ambaye nusu ya maisha yake ametumikia soka na ndio ulipo ugali wa yeye na familia yake. Yupo mama, wapo watoto, ipo familia kamili inayomtizamia kama baba. Amesema natumai TFF ina viongozi wasikivu na waungwana sana wakiongozwa na Rais Wallace Karia. Nakiri kuwa adhabu waliokupa ni katika kujenga tu, haina maana watu wanakuchukia au kutaka wafike ulipo. Amemaliza hivyo Hassan Mwakinyo akiweka hashtag Taifa Stars TFF Viva Bugat, akiweka emoji ya mpira. Ndivyo ambavyo ameandika bondia huyo Hassan Mwakinyo na akimwombea radhi Haji Sunday Manara. Tuendelee kuona nini ambacho kitatokea juu ya hayo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na Haji Sunday Manara. Hizi ni update za kimichezo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.